Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea siku ya leo mezani ni kuhusiana na orodha ya wachezaji 10 wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wanaomiliki wanawake wazuri, ambapo kwa upande mwingine orodha hii tumeweza kuangalia vigezo vifuatavyo. Cha kwanza, tumeweza kuangalia wale wachezaji ambao wanapenda kuwaposti wake zao kupitia social networks, kwa maana kwamba Instagram, Facebook ama Twitter. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuna baadhi ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kama team captain John Bocco ni miongoni mwa wachezaji ambao maisha yake binafsi hapendi kuya expose ama kuyaonyesha katika mitandao ya kijamii, lakini kuna baadhi ya wachezaji wanapenda show off, kwa maana kwamba wanapenda kuonyesha na kushare maisha yao binafsi na baadhi ya wadau ambao wanawafuatilia wachezaji hao wa klabu ya soka ya Simba. Sasa siku ya leo ndani ya klabu ya soka ya Simba tutakwenda kukuletea orodha ya wachezaji 10 ambapo wachezaji hawa wanamiliki wanawake warembo sana kwa mujibu wa vigezo na takwimu ambazo tumeenda kuziangalia ni namba jinsi ya wa followers ambao wameweza kuwa follow wanawake, bila kusahau kwa upande mwingine vigezo vingine ambazo tumeenda kuangalia ni uzuri asilia kutoka kwa mtu. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba Sports Club, usiache kulike video hii, kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unamkubali mchezaji gani ndani ya klabu ya soka ya Simba. Sasa tukienda kuanzia kapo ya 10 inayotufungulia, basi nafasi ya 10 inakamatwa na Mohamed Hussein, team captain msaidizi wa kikosi cha timu ya soka ya Simba. Mohamed Hussein anamiliki mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, na waliweza kufunga ndoa mwaka jana. Mohamed Hussein pamoja na mke wake mwenyewe hupenda kumuita New Brazilian. Basi kupitia ukurasa wa Instagram mwanamke huyu pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala wamefanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike anayeitwa Malaika. Huyo ni Mohamed Hussein Tshabalala akiwa na mwanae pamoja na mke wake pembeni. Ukimwangalia ni kama malaika, mtoto mweupe, mtoto mrembo sana. Lakini huyo ni Mohamed Hussein akikamata nafasi ya 10, mchezaji wa Kitanzania anayecheza fullback namba 3 katika kikosi cha Simba Sports Club. Nafasi ya 9 inakamatwa na Meddie Kagere, the Buffalo Striker, kifaru cha Kinyarwanda, kwa maana kwamba ni mchezaji kutokea katika nchi ya Rwanda. Meddie Kagere anamiliki mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu. Ukiangalia mke wa Kagere pamoja na Kagere wanapendana sana, kwa sababu ukiangalia wamejaliwa kupata watoto wanne. Katika hao watoto wanne, basi watatu ni wa kike na mtoto mmoja tu ndiye mtoto wa kiume katika watoto wanne wa Meddie Kagere. Huyo ni Meddie Kagere pamoja na mke wake wakikamata nafasi ya 9 kwa orodha ya mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anayemiliki mwanamke mrembo. Lakini nafasi ya 8 inakwenda kwa Mzamiru Yassin, wenyewe wana Msimbazi hupenda kumuita kiungo punda. Raia huyu wa Tanzania Mzamiru Yassin kutokea mkoani Morogoro, basi kama inavyoonekana katika video yetu anamiliki mwanamke mrembo sana mwenye shepu ya maana sana. Ukimwangalia mke wa Mzamiru Yassin pamoja na Mzamiru, basi wote ni wapole. Kwa upande mwingine Mzamiru Yassin pamoja na mke wake wamejaliwa kupata mtoto mmoja wa kiume. Huyo ni Mzamiru Yassin, kiungo punda wa klabu ya soka ya Simba ambaye anafanya kazi kubwa anapokuwa uwanjani, anakamata nafasi ya 8 kwa orodha ya mchezaji ambaye anamiliki mwanamke mrembo ndani ya kikosi cha Simba. Lakini nafasi ya 7 inakwenda kwa winga machachari wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, Hassan Dilunga Saleh. Hassan Dilunga Saleh ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana katika kikosi cha Simba. Hassan Dilunga anamiliki mwanamke mrembo sana kama inavyoonekana katika video yetu hapa, na wamejaliwa kupata mtoto mmoja wa kiume. Dilunga pamoja na mke wake basi wamejaliwa kupata mtoto mmoja wa kiume na wanapendana sana na wanafanya Hassan Dilunga Saleh kukamata nafasi ya 7 kwa orodha mchezaji ambaye anamiliki mwanamke mrembo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini nafasi ya 6 inakwenda kwa Shomi Salum Kapombe ama Shomari Salum Kapombe, watu wengi hupenda kumwita Show Me The Way. Kwa upande mwingine, Shomari Salum Kapombe anamiliki mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu hapa. Shomari Salum Kapombe pamoja na mrembo huyu wamebarikiwa kupata mtoto mmoja na mtoto huyu ni wa kike. Na kwa upande mwingine, Shomari Salum Kapombe pamoja na mke wake wanapendana sana, wanaishi maisha ya furaha sana. Ukimwangalia mke wa Shomari Kapombe ni mrembo kweli kweli, na inamfanya Shomari Salum Kapombe kukamata nafasi ya sita kwa orodha ya mchezaji wa klabu ya soka Simba ambaye anamiliki mwanamke mrembo. Lakini nafasi ya tano inafunguliwa na mchezaji Pascal Wawa. Pascal Serge Wawa ni kiungo kitasa huyu kutoka katika nchi ya Ivory Coast. Pascal Wawa anafanya vizuri katika kikosi cha Simba Sports Club. Pascal Wawa anamiliki mwanamke mrembo sana kama inavyoonekana. Mke wa Pascal Wawa ni mpole, mstaarabu, ana shepu. Pascal Wawa pamoja na mke wake basi wamebarikiwa kupata watoto wawili na watoto wote hawa ni wa kiume. Pascal Wawa anampenda sana mke wake na Pascal Wawa inamfanya kukamata nafasi ya tano kwa orodha ya mchezaji ambaye anamiliki mwanamke mrembo katika kikosi cha Simba. Lakini nafasi ya nne inakwenda kwa mtukutu Bernard Morrison, mzee wa kukera Super BM3. Bernard Morrison ifahamike anamiliki mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, na mke wa Bernard Morrison ni raia kutokea katika nchi ya Afrika ya Kusini ambayo Bernard Morrison alifungiwa kuingia, na kwa upande mwingine mwanamke huyu alifanikiwa kuingia naye katika mahusiano katika mwaka 2016-18 wakati akiitumikia Orlando Pirates. Bernard Morrison pamoja na mke wake wamefanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike, na kama unakumbuka kipindi Morrison anachezea Yanga katika dabi ya Simba na Yanga iliyomalizika kwa goli 1-0, Morrison alifanikiwa kufunga goli moja kwa mkwaju wa faulo msimu wa mwaka 2019-2020. Basi Bernard Morrison aliweza kuja na mke wake Dar es Salaam na tuweza kumshuhudia mara baada ya kushinda goli la faulo kuwafunga Simba, aliweza kufanya mahojiano mbele ya mke wake. Bernard Morrison anamiliki mwanamke mrembo kutoka katika nchi ya Afrika ya Kusini na amebarikiwa kupata mtoto mmoja wa kike. Ukiachana Bernard Morrison anayekamata nafasi ya nne, basi nafasi ya tatu inakamatwa na Wanda Kid kutoka katika nchi ya Malawi, Peter Banda. Peter Banda anamiliki mpenzi ama mchumba mzuri kama inavyoonekana katika video yetu. Mchumba wa Peter Banda anafahamika kwa jina la Pret, kwa jina ambalo anatumia Instagram. Pret pamoja na Peter Banda wanapendana sana na ni wapenzi kweli kweli, na ni kapo ambayo inatikisa katika nchi ya Malawi kwa sababu ya ustaa alionao Peter Banda, na mlimunde huyu umemfanya kumpa umaarufu maradufu katika nchi ya Malawi. Peter Banda anamiliki chombo kweli kweli na wanaendana kwa sababu ya maumbo yao. Lakini nafasi ya pili inakamatwa na injinia Tadeo Lwanga, mchezaji kutokea katika nchi ya Uganda. Tadeo Lwanga anamiliki mwanamama mrembo, mwanamke ambaye amesimama na mwanamke wa ndoto za Tadeo Lwanga. Ukimwangalia Tadeo Lwanga, hakika amepata mwanamke mrembo na amebarikiwa kupata watoto wawili na wote ni watoto wa kiume. Nafasi ya pili ni Tadeo Lwanga anayemiliki mwanamke mzuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Nafasi ya kwanza inakamatwa na mchezaji mzawa wa Kitanzania, hapa tukienda kumuongelea fullback namba 3 Gadiel Michael Mbaga. Gadiel Michael Mbaga amefanikiwa kufunga ndoa na mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Sha Gadiel katika Instagram, na wamebarikiwa kupata mtoto mmoja wa kike. Ukimwangalia mke wa Gadiel Michael Mbaga ni mrembo kweli kweli na wanapendana. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 10 wa klabu ya soka ya Simba ambao wanamiliki wanawake warembo katika ligi kuu ya NBC. Nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako ni kapo gani ambayo imeweza kukuvutia. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.